Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji. Kila lugha ama kila neno la lugha fulani linatokana na muunganiko wa herufi fulani. Leo hii kwa mfano tunaona kitabu, kwa mfano kitabu, kitabu, kitabu. Kwa Kiarabu tunaita kitabu. Tutakuwa na ta, ta, alafu tutakuwa na bun, kitabun, kitabun. Kwa hiyo haya ni maneno, ni herufi tatu ambazo zinapaswa ziunganishwe ili zitengeneze neno moja, kitabu. Maana yake sasa tunapaswa tufanyeje? Tunaunganishaje? Tunaunganisha hivi. Tunaunganisha hivi. Tunaunganisha hivi ki, ndio hapo ndio mwisho wa herufi ki, alafu kuna ta, ta, ili tupate herufi nyingine, alafu kuna bu, ki, ta, bu, ni kitabun. Sasa kwa sababu kutakuwa na muunganiko wa herufi hapa, itakuwepo alifu, alifu hapa, itabidi hapa ijitegemee, hii ijitegemee kita. Kwa hiyo inakuwa hivi kwa sababu hizi ni herufi ambazo huwa haziunganishwi. Kwa hiyo itakuwa ki, ta, ki, ta, bu, kitabun. Kwa tutaandika hivi ki, ki, ta, kita, kitabu, kitabu. Kwamba ki itakuwa ki, ki, ta, ki, ta, ta, ta inavutwa. Hii ni herufi kubwa, kita, bu, kitabun, kitabun. Kwa nini tunasema tunaivuta kitabun? Hii ni fake nun, kitabun. Kwa hiyo ki, ta, kitabun, ki, ta, bun. Turudie ki, ni ki, halafu herufi inakuja ta, ki, ta, ta. Hii ni long alif, long alif, kita. Alafu usiweke nani vowel kabla hujaipata herufi kita, bun. Kwa hiyo inakuwa ni ki, ki, ta, kita, kitabu, kitabu, yani kitabu, kitabu. Kwa hiyo ki, Hii ni long, long alif, kita bu, kitabu, zinakuwa double dhama, double dhama, kitabu. Na hizi ni ishara zinazoonyesha kwamba hii ni nauni au nauni au nomino. Subscribe, subscribe, share, comment. Kwa hiyo ki ta bu, kitabu, kitabu, yani kitabu, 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 kitabu. Kwa nini ile hiyo uni inasikika? Ni kwa sababu ni double double dhama, kitabu. Au mtu anaweza kaandika kwa mfano maktabu, meza. Meza inaitwa maktabu, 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 ma, ma, hii ni ma, ma, hii ni ma. Sasa tunaona maktabu, maktabu, yani meza. Kwa hiyo kama ni meza, maktabu, ikiwa m ikiwa mwanzoni mwa sentensi inaonekana hivi, lakini kama haina connection, ikiwa ina connect itakuja hivi ma, mak, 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 mak. Hii ndio inaonyesha hii ni sukuni, mak, mak. Halafu tunapata herufi makta, hii ni ta, makta, bun, yes. Mak, mak, ta, bun. Kwa hiyo inakuwa hivi ma, mak. Alafu tunatafuta herufi ta, hii hapa ta. Alafu tunatafuta bu, bu, alafu double sukun, maktabun. Kwa hiyo hii ni ma, hii ni k, hii ni ta, hii ni bun, maktabun, maktabun, maktabun. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa kufuatilia vipindi hivi utaweza kufahamu lugha ya Kiarabu na kuhakikishia, kwa sababu tutafanya mazoezi ya maneno mengi na utajikuta kuandika kwako kwa Kiarabu ni chepesi kabisa. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe, share, comment. Kama una swali uliza. Maneno mengine tunayoweza tukayapata ni sawa na nini? Mfano habarun, kamba. Habarun, habarun, habarun ni kamba. Habarun inatokana na neno hivi ha, i, ha, ba, bun. Habalun. Sasa tutaiandikaje kwa kuunganisha? Katika lugha za Kiarabu, amini katika sentence, maneno ya Kiarabu au herufi za Kiarabu, inapokuwa mwanzo wa neno au katikati ya sentensi au mwisho, inabadilika herufi. Kwa hiyo hapa tunaanza habarun, itakuwa hivi chap ha ba Ha, haba, haba, habarun. Kwa hiyo ha yetu hii hapa, ha, ba, run, habarun, haba, ni habarun, habarun, habarun. Kwa hiyo habarun. Kwa hiyo tunaandika hii ha, ba, habalun, alafu habalun, habalun, habarun, ha, barun. Kwa hiyo ni sana kusema tunaandika ha ya kwanza, hii herufi inaishia hapa, halafu tunaunganisha ba inaishia hapa, halafu habarun. Kwa hiyo ha, ba, run manake kamba, kamba, habarun. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu tunaandika hapa, tunakuruza ha, barun, ha, no, ha, hii tuseme hii ni fatha, ha, ba, run, habarun, kamba. Wengi wameomba niweze kuandika zaidi ili watu waweze kufahamu kwa, yani kuliko kuyaongea maneno bila kuyaandika, na ndiyo namna ya kujifunza. Sisi wenyewe tunajifunza lugha ya Kiarabu.